Karibu kwenye masomo yetu ya Excel. Leo kwenye siku ya leo tutaangalia jinsi gani ya kuandaa matokeo ya wanafunzi wa kidato wa vidato vilivyoko O level, yaani shule za sekondari. Tafadhali like, share na kucomment. Pia ningependa unge subscribe channel hii ili kukuletea masomo kama haya. Tutaanza, tumeshaandaa wanafunzi wetu wenye masomo 9, lakini kuna ambao wanasoma masomo 7, lakini kuna ambao wanasoma masomo 8, lakini tutaandaa jinsi ya kutafuta division kwa masomo 7 tu, na itachagua kulingana na A, B, C, D. Maana yake kama kuna mtu ana masomo 9 itachagua kulingana na ufaulu. Tutaandika sawa sawa, tutaandika sum ambayo ni built-in function, tutaandika if large, tutachagua kuanzia hapa mpaka mwisho kwenye kidimba cha chemistry, tutafunga, then tutaandika kubwa au sawa sawa na 75, tutafunga mabano, tutaandika ituprintie 1, tutafunga mabano hapa hivi, tutaweka mabano, tutaweka koma, alafu tutaandika 1, yaani maana yake ni mara ya kwanza ifanye looping, yani looping ni kujirudia, ijirudie hapo, itajirudia mara ya kwanza. Tutakopi kuanzia kwenye if mpaka mwisho, mpaka hapa mwisho, tuta control C, tuta control V. Hapa tutabadilisha, tutaandika 2, sorry 2. Hapa hivi tutabadilisha, tutaandika 60, then tuta control tena V. Hapa tutabadilisha, tutaandika 45, na hapa tutaandika 3. Maana yake mtakipata C ni 45 ni 3. Tuta control V. Hapa tutaandika 30 30, then hapa tutaandika itu pointi 4, maana yake mtakipata D atakuwa amepata pointi 4. Nje na hapo atakuwa amepata pointi 5 ambayo ni F. Tutafunga haya mabano 1 2 3 4, tutakliki koma, alafu tutakopi kuanzia kwenye F mpaka mwisho, tuta control C, control V. Tutakuja tutabadilisha hizi mbili ambazo ziko kwenye ndani ya hizi ratio, tutaandika 2, maana yake ifanye looping kwa mara ya pili, ijirudie kwa mara ya pili. Tutaandika 2 mpaka pale tutakapomaliza 2 2, then tutafika hapo, tutarudia tena kwa mara ya tatu, tutaandika 3 3, then tutaandika 3, jirudia kwa mara ya tatu, then tutakliki tena ijirudie kwa mara ya nne, mara ya nne, mara ya nne, ikishajirudia kwa mara ya nne tena mara ya tano, mara ya tano, jirudia mara ya tano, kwa mara ya sita, kwa mara ya saba ambayo ni mara ya mwisho.
Yani hapo itakuwa inajirudia tu kwa mara ya saba kuangalia ni namba ipi kubwa, alafu itaprint. Then tutatoa ikoma, alafu tutashuka chini samahani kidogo, tutafunga mabano kwa maana ya hii sum. Tumeona mwanafunzi wetu wa kwanza amepata alama 14. Tuta scroll down kupata wengine mpaka hapa mwisho. Tumeona jinsi ambavyo inagawa division kwa point kwa kila mwanafunzi. Sasa tunaandaa division, tutaandika sawa sawa if, hii ni built-in function, tutaandika k2 iwe ni ndogo chini ya 17, ituprintie sawa sawa na division 1. Tutaweka double quote kwa maana yake ni character, ni string, yani maana yake ni maneno. Utafunga tika tena if, kumbuka kuto kufunga mabano kila unapofanya hivyo. If k2 ni kubwa ni ndogo sawa sawa na 22, kwa mwanafunzi amepata 2. If k2 30 25, huyu mwanafunzi wetu amepata 3. Then tutafungua tena if, usahau kuweka koma kutenganisha if moja na if nyingine. K2 ikiwa ni kubwa sawa sawa na huyu mwanafunzi atapata 4. Nje na hapo ituprintie 0. Tafunga mabano 1 2 3 1 2 3 4. Ta click enter. Tumeona mwanafunzi wetu wa kwanza apata division. Then tuta scroll down kupata wanafunzi wengine ambao wamefaulu. Tunaona imetuandikia jinsi ambavyo wanafunzi, kuna mwanafunzi amepata 0 anaitwa Ashura Rashidi, imetuandikia amepata 0. Kuna mwanafunzi mwingine anaitwa Karis Kweka naye amepata 0, lakini kuna wanafunzi wengi wamepata 1. Sasa hii ni njia nyepesi sana ya kuandaa wanafunzi hawa. Ile ya kwanza ilikuwa inaonyesha jinsi ya kufanya looping, yani inajirudia mara ya kwanza, mara ya pili mpaka mara ya saba na kutafuta zile pointi kwa masomo saba ambayo yana ufaulu mkubwa zaidi ya masomo mengine. Sasa hii ni njia nyepesi zaidi ya kutafuta division, na kama utataka kujua kuipata hii formula nitaweka kwenye description hii formula ya largest, hii ya kutafuta large value. Lakini pili ni hii ya kutafuta division, nayo pia nitaiweka kwenye description hapo chini. Cha muhimu zaidi ni kushare na walimu wenzako na kujaribu kutafuta jinsi gani ya kutatua tatizo la kama haya, lakini pia kufanya analysis kwa kutumia Excel na kwa kutafuta matokeo ya wanafunzi kwa muda mfupi. Tumetumia dakika kama 6 tu ambazo unaona wanafunzi wote wameshajua jinsi wanafunzi wamefaulu. Lakini kuna njia nyingine ya kufanya standardization, ya kupandisha ufaulu, na utakuja kujifunza kwenye video zinazokuja. Cha muhimu ni kusubscribe, kulike pamoja na kushare kwa walimu wengine waweze kujifunza. Asante, ulikuwa pamoja na mimi Charles Mwanga, nikutakie siku njema.